Kwa kile ambacho amekiona ama amekisikia kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Mzee, heshima yako.
Nashukuru Mungu. Karibuni sana Young African. Yeah.
Yanga limeamka, dude, vurugu zimeanza, msimu hata hujaanza, mmepitisha mwaka wa fedha juzi, timu iko kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, ngao ya jamii iko mbele yenu, ratiba ya Champions League imeshatoka, ratiba ya ligi kuu ishatangazwa tarehe ya kuanza, ngao ya jamii tarehe 8. Mnaanza kutibuana. Unamzungumziaje hiki kilichoingia kwenye timu yenu?
Sisi ni Young African. Kwanza najitambulisha, mimi naitwa Nicodem Damiani Ngonyoka, ni baraza la wazee.
Wazee ambao hamumtaki Engineer Hersi.
Sisi tunamtaka, lakini kuna kirusi kimoja ameingia ndani anataka kutuharibu sisi. Sisi anataka kutuharibu sisi. You know, sisi wazee tunamwambia huyu Magoma amelianzisha. Sisi wazee wa baraza tunaonekana kila wakati, sisi tutamaliza huyu Magoma.
Hamtamalizana naye.
Tutamalizana nayo Magoma, wala hatuna wasiwasi. Magoma analia katiba. Katiba imeishapita tayari. Katika uchaguzi mkuu. Unaona, tumechambua yote katiba zote tumeacha. Sasa hivi sisi tunaenda tunaelekea amani. Unaona, yeye Magoma kama ni nani? Yeye Magoma kama ni nani? La haonekani hata
Haya si mzee.
mzee. Sisi hatumtambue, sisi wazee wenzake.
Wewe muhuni.
Yeye ni muhuni. Kwanza tunashangaa kwanza.
Natumwa.
Hii mahakama gani ile? Anazungumza peke yake, mahakama gani? Mahakama inaweza kuzungumza peke yake na inaweza kutoa hukumu peke yake.
Kwa mnapingana mahakama.
Mahakama sisi tunapingana kwa kuwa yeye yuko peke yake. Haiwezekani mnamshtakiwa peke yake tu na kwamba imeshahukumiwa tayari. Unaona? Sisi alituita. Na nani yeye alikuwa na, kama yeye ni mzee ni nani? Mbona haonekani kwa wazee wenzake?
Kwa hata kwenye vikao pia aje.
Haji kwenye vikao. Kwenye vikao haji.
Unadhani sababu kubwa ya Magoma ni nini?
Njaa yake yule. Yule ni njaa.
Wenyewe mnalamba kwa engineer.
Ya, nani sisi? Sisi hatulambi kwenye nje. Sisi tunapata furaha. Injinia tunalamba kwa furaha. Anatuletea ushindi.
Amuokote.
Hatuokoti sisi.
Sasa njaa kivipi?
Sisi injinia anatufurahisha kwanza. Anatafuta wachezaji wenye hadhi. No, ndio furaha yetu sisi wazee.
Njaa kivipi sasa?
Ana njaa. Anataka hapa kupata kitu chochote lakini hapati hapa. Huyo Magoma sisi hatumjui.
Na mtaruka naye.
Hiyo tutalia nayo.
Lakini anasema anawateteeni nyinyi.
Nyani.
Anasema anawatetea wanachama wangapi?
Mbona vikao mbona haji? Anatutetea sisi, mbona vikao haji? Mkutano mkutano mkuu mbona hakuja? Mbona hakusema kule? Sasa anakaa nyumbani, anakaa nyumbani ameshiba yeye na mkewe, anaibuka tu. Asituletee balaa. Sisi tunamuomba Magoma. Tunamuomba Magoma. Hiyo ni dunia. Kama ni dunia ni watu. Tunamuomba na familia yake.
Watu ni ya.
Ya, watu ni Yanga. Tunamuomba na familia yake. Kama yeye ana famili, baba yake, mama yake, amkalize kikao. Hiyo ni Yanga taasisi. Sio Yanga binafsi. Hiyo Yanga taasisi.
Anasema hataki wanachama wengine wanaonekana hawana haki.
Yeye ni nani? Hiyo ni taasisi.
Tawi lina wanachama 100, si ndio?
Ndio.
Katika wanachama 100 wanaenda kupiga kumchagua rais wa klabu ni wanachama 5.
Nani kakwambia?
Si anakuwa mwenyekiti?
Achana nayo, achana nayo.
Yeye anasema 95 hawana haki.
Achana nayo Magoma. Magoma ameshachanganyikiwa na maisha. Mimi inamchanganya.
Maisha yamemchanganya.
Mimi namuomba familia yake akae na baba yao huyo Magoma. Na kuna watu, sio Magoma tu. Huyu sio Magoma. Kuna watu wanamfuata Magoma, virusi viko vingi.
Nani hao?
Magoma, muulize Magoma na watu wake. Tunaomba watu wake binafsi wanamshawishi Magoma awe kimbele mbele.
Timu ama watu binafsi?
Lakini tunamuomba hawa watu wanamponza.
Ubaya ubwela.
Yeye amwaga mboga, sisi tutamwaga ugali.
Kwa mnakubali kumwaga mboga mwaga ugali.
Na tutaenda nayo sembamba.
Si
Leo tutaenda nayo sembamba huyo Magoma.
Si mtakuwa mnaichanganya timu sasa.
Hatuchanganye Magoma. Sisi tunalia na Magoma. Hatulii na wachezaji, hatulii na timu.
Magoma anasema wakati nyinyi mnataka mruke naye sambamba, Engineer Hersi anatakiwa atoke kwenye kiti chake.
Atoki ni nani? Engineer kwanza kamleta yeye.
Katiba haimtambui.
Katiba ni nani? Katiba si tulishapitisha tayari. Nani? Yeye ana katiba gani? Achana naye huyo mtu.
Amewavuruga sana wazee.
Sisi hatuvuruge yule.
Na maana sikatumia jina lenu.
Yeye sisi hatuvurugi.
Katumia jina lenu la wazee wa Yanga. Jina ni wazee wa Yanga, mumtaki
Wazee wa Yanga sisi hatuvurugi. Wazee mwenye akili timamu sisi hatuvurugi. Anajivuruga yeye mwenyewe na ataipata.
Yanga makombe. Hersi akupeni finali.
Sasa zaidi hapa ni nini?
Bado mnamdai uwanja.
Zaidi hapa ni nini?
Uwanja.
Uwanja itatengenezwa. Uwanja ni mambo ya serikali. Serikali tungefanya goeni tayari, lakini mambo ya serikali kama unajua Tanzania inaenda taratibu. Na tayari naona ameshaonana tayari na viongozi wa serikali na nini, ameshapata tayari mikakati yote
Kwa lugha rahisi, Magoma haitaki mema Yanga.
Ya. Na hapa mpaka sasa hivi Magoma haitakie mema Yanga. Na sisi wazee wa baraza wa kila siku tunaonekana Magoma yani tuseme amejipakaza mwenyewe.
Amejipakaza.
Magoma yeye mwenyewe ataiona habari zake.
Aache kutumia kivuli kwamba anaisaidia Yanga.
Yes.
Huko anatangaza yeye ndo anaitetea Yanga.
Yeye haitetei. Yeye anaiharibu Yanga. Kama mdungu mtangazaji, wewe katika fikira yako, katiba si ishapitishwa na tumeichambua kila wakati, tumeichambua na tumekubali. Tumetembeza matawi yote. Unaona, tuchambue hizo katiba na tumeichambua na tumeichambua na tumekubaliwa. Sasa yeye saizi anaibuka anakuambia mahakama nimeshindwa mimi. Sasa
mjini anasema anamsha popo.
Anamsha popo naye ataamka. Popo litaamka.
Naye ataamsha.
Ataamsha.
Bwana ni mmoja wa wazee wanaopatikana kwenye baraza amezungumza hivyo. Na moja vitu ambavyo amevizungumza, moja vitu ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na sakata linaloendelea la mzee Magoma. Bado tuko hapa makao makuu ya Yanga Africa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.